Katika karakana yake kwenye eneo la viwandani hapa Nairobi, dereva Marzio Kravos amekiri kwamba hajapata usingizi katika kipindi kirefu kilichopita na hatalala hadi atakapomaliza matayarisho ya gari lake ya kipekee humu nchini kwenye mashindano ya mbio za magari ya Kenya Airways East African Classic, gari aina ya Ferrari Dino GT4.
Hii tulianza Januari mwaka huu na kila siku tumefanya kazi juu yake mpaka leo vile unaona.
Pamoja na dereva msaidizi Renzo Benardi, wawili hawa walishiriki katika gari aina ya Mercedes Benz 450 SLC katika mashindano ya mwaka 2009, lakini wakati huu wameamua kwamba sio wazee zaidi kuendesha gari lenye kasi, gari la vijana.
Na hii gari ni ya kukimbia lami vile unaona kwa TV. Sasa hii itaenda kwa barabara yetu hiyo ya Ukambani na mali ingine ya Baringo na hiyo mamawe mawe hiyo kweli kweli hiyo mawe. Hey.
Washiriki wa kwanza wa kigeni wanatarajiwa kuingiza magari yao nchini Kenya kuanzia katikati ya mwezi Oktoba. Hili sio tishio kwake, kwani wanawafahamu wote kwa vile walianza kushiriki pamoja katika mashindano haya miaka 8 iliyopita. Mkenya bingwa wa mtetezi wa mashindano hayo Ian Duncan akishirikiana na Amar Slach wataanza utetezi wa taji lao katika nafasi ya kwanza, na Wakenya wanatumai watapiga foleni kuelekea jukwani.
Tutasukuma na hii gari na mimi tajaribu kufika mwisho kabisa, kama sio number 1, number 5.
Dereva Patrick Njiru atarejea katika mashindano haya kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10 na atashirikiana na dereva maarufu wa mbio za pikipiki na magari kutoka Marekani Travis Pastrana. Saddique Shaban, KTN Leo Michezo.